Naitwa Profesa Said Aboud, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu. Tumekutana leo hapa katika kongamano la 11 katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kwa lengo la kubadilishana mawazo. Kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa kuhusu usugu wa vimelea dhidi ya dawa. In this case tunasema wanaita, kuna jina linatumika sasa hivi linaitwa UVIDA, kama mmepata kulisikia. Usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Sasa dawa ziko za aina nyingi. Hapa leo tutajadili usugu wa dawa, usugu wa vimelea, na vimelea hivi ni virusi HIV, VVU, dhidi ya dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kutibu watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Tatizo hili lipo na limeendelea kukua kwa sababu tukumbuke kwamba mgonjwa wa VVU akishaathirika anatumia dawa maishani mwake mote. Sasa wakati anatumia dawa inabidi atumie dawa kwa kufuata maelekezo. Moja, atumie dawa kwa kufuata kwa kuandikiwa kwanza na daktari badala ya kutumia dawa kiholela. Lakini pili, dose ambayo anaitumia, lazima atumie dawa kwa dozi inayotakiwa, azingatie masharti aliyopewa kuhusiana na dawa anazotumia na kadhalika. Sasa pale mgonjwa anapotumia dawa kiholela, ndipo ambapo sasa yule mdudu kirusi VVU anapata fursa ya kujenga usugu dhidi ya ile dawa ambayo anatumia. Kuna mikakati mbalimbali ambayo inatumika. Tunao kwanza mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, naita NASHCOP, National sasa hivi wameunganisha, ni mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya kuambukiza na virusi vya ini, kwa kifupi wanaita NASHCOP. Kwa hiyo huu mpango kazi yake ni kuratibu juhudi za kudhibiti ugonjwa wa VVU nchini pamoja na afua mbalimbali. Sasa tiba ambayo au dawa zinazotolewa ni mojawapo ya afua ambazo zinatolewa kwa ajili ya kutibu hawa wagonjwa, kuongeza urefu wa maisha yao, lakini vile vile kuboresha maisha na ili waweze kuendelea kuchangia katika nguvu kazi. Kuna sababu nyingine nyingi, lakini mimi nazungumzia sababu ambazo hapa nchini. Moja wapo inawezekana vile vile, mfano pale ambapo unapotumia dawa ambayo iko chini ya kiwango, tunaita counterfeit drugs. Lakini kwa kwetu hapa tuna mamlaka ya dawa na vifaa tiba, inafanya kazi nzuri, inadhibiti, na sina shaka kuhusu kiwango au ubora wa dawa ambazo zinatumika hapa nchini.
Kwa majina naitwa Profesa Emmanuel Balandya, ni naibu kaimu makamu mkuu wa chuo hapa MUHAS. Hivi leo tumewaalika hapa katika chuo chetu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili MUHAS kwenye kongamano la 11 la utoaji taarifa kwa umma, kongamano la kisayansi likiwa lina mada ya kama alivyosema usugu wa vimelea vya ukimwi kwa madawa. Kwa hivyo huu ni mwendelezo wa juhudi zetu za kuhakikisha ya kwamba tunashirikisha wadau mbalimbali katika sekta ya afya wanaohusika na eneo maalum. Kwa mfano hivi leo basi tuna wadau kutoka Wizara ya Afya wako hapa, kutoka National AIDS Control Program na sehemu nyingine kuja tushirikiane mawazo, tuelezane tumefikia wapi, tuna tatizo kubwa kiasi gani. Ukiangalia takwimu sasa hivi wanasema Watanzania watu wazima kati ya 4.5% na 5% wanaishi na virusi vya ukimwi.
Na katika hao kuna aina tofauti tofauti za madawa, lakini kuna dawa inaitwa integrase inhibitors. Grupu hiyo ya dawa basi karibu 5% ya wanaotumia dawa tayari wana usugu. Unaona, na ukichukua kundi dogo la wale ambao wanatumia dawa lakini haziwasaidii, tuseme wa virusi vimeendelea tu kushamiri katika miili yao, pamoja na kwamba wanatumia dawa, basi 90% tayari wana usugu, na wengine wana sababu nyingine kama alivyosema profesa. Kwa hivyo ni mada muhimu sana, na tunategemea basi hapa leo wataalamu wajadili na kutoa mapendekezo ambayo yatafanyiwa kazi na taasisi husika katika wizara yetu ya afya.
Kwa majina naitwa Dr. Doreen Kamori, ni mhadhiri mwandamizi na mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, idara ya microbiolojia na immunolojia. Siku ya leo nipo hapa kwenye hili kongamano kuwasilisha mada inayohusu HIV drug resistance, usugu wa dawa zinazotumika kufubaza au kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Katika mada hii ambayo nitakayowasilisha siku ya leo nitazungumzia tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika nchini Tanzania katika ngazi mbalimbali, na nitawasilisha dhidi ya matokeo ambayo tumeyapata au tumeyaona kutokana na hizi tafiti. Mnamo mwaka 2020 tulifanya tafiti ya National Surveillance ambayo ilihusisha mikoa 22 katika nchi ya Tanzania, na dhumuni la huu utafiti ilikuwa ni kuangalia ukubwa wa tatizo la usugu wa hizi dawa zinazotumia kufubaza au kupunguza makali ya VVU, antiretrovirals, na tukaweza kuona kwamba hili tatizo ni kubwa sana miongoni mwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao wapo kwenye matibabu, wale ambao wanashindwa wana treatment failure. Tunaona kwamba wengi wao wana tatizo la HIV drug resistance. Na kikubwa tulichoona katika hizi tafiti ni kwamba dawa mojawapo ambayo inajulikana duniani kwamba ni dawa ambayo ni nzuri sana, kwamba iko very effective na ina high performance, ambayo iliingizwa nchini mwaka 2019, tuliweza kuona kwamba tayari kuna viashiria vya kuonyesha kwamba kuna resistance dhidi ya hii dawa. Kwa hiyo hicho ni kitu kimojawapo ambacho tulikiona katika hii tafiti, na tuliweza kugundua at least 5.8% ya watu ambao wanafeli katika hii dawa ya dolutegravir wana resistance dhidi ya hii dawa. Kwa hiyo siku ya leo tutadiskasi kwa kina zaidi na kutoa miongozo na ushauri zidi jinsi gani ya sisi kama taasisi, kama nchi kuweza kumudu au kudhibiti ili tatizo la HIV drug resistance kwa Tanzania.
Lakini nini hasa yamekuwa mapendekezo yenu katika haya mliyofanya?
Mapendekezo yetu ni kwamba tunaona kwamba ni kama nchi inabidi tunapokuwa tunafikiria kubadilisha dawa au kuintroduce dawa mpya katika nchi, ni vyema kuweza kuweka miongozo na kujiandaa vizuri ili kuhakikisha kwamba tunapo transit kwenda kwenye dawa mpya tumejiandaa. Na kwa kesi kama hii ya HIV drug resistance, tunaona kwamba ilikuwa ni muhimu kuhakikisha kwamba tunafanya tafiti ya kutosha kuangalia treatment failure, kuangalia wingi wa virusi kwa hawa wagonjwa ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao wapo kwenye tiba. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuangalia hivyo kwa sababu tunachoona ni kwamba baadhi ya hao wagonjwa ni kwamba walikuwa tayari wana ili tatizo la drug resistance. Kwa hiyo tulivyohamia kwenye dawa mpya, tukawa tumewaweka hao wagonjwa kuwa kwenye dawa moja ambayo tayari inaongeza riski ya kupata drug resistance. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama nchi ni vizuri sana kuweza kujipanga vizuri tunapokuwa tunafikiria kutransit kwenye dawa mpya, lakini pia kwenye upande wa adherence ni muhimu kufuatilia sana kwa ukaribu Watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao wako kwenye tiba ni vizuri kuwafuatilia kwa ukaribu, kuhakikisha kwamba wanatumia hizi dawa zao vizuri kama ipasavyo ili kuweza kuzuia HIV drug resistance.